Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tena tumekutana hapo taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Watu hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bana ameweza kuposti video moja hapa safi kabisa kwenye page yake ya Instagram kama kawaida yake. Ni mambo ya Mobetto Stylish akiwa anatangaza nguo. Akiwa anatangaza nguo zake, lakini unaona watu wamesha miss kweli kweli, hawamuoni akiposti mara kwa mara. Mara nyingi anakuwa anaposti matangazo tu ya nguo zake, vitu kama hivyo. Wamekuja kuvutia kweli kweli, wakasema kwamba we mwanamke ni mzuri na nusu. Hamisa ni wa moto kweli kweli, ni mzuri of course, na ni mzuri sana. Naona comment za watu hapa wanaomsifia kwamba Hamisa hakuna wa kulingana na yeye kwa sasa hivi, ni wengi sana, na wengine wanaenda mbali wanasema kwamba Hamisa, kwa nini usimtangaze shemeji yetu tukamjua tu, kwa sababu hakuna wa kukusimamisha. Kama ni uzuri unawazidi watu wengi kweli kweli, yani hapa Bongo Bongo hakuna wa kufikia kwa sasa. Na wewe ni mwanamke ambaye unatengeneza pesa yako mwenyewe. Yani yeye na Zari siku hizi nadhani hawezi wakachekana. Zari zamani alikuwa anawacheka mastaa kibongo bongo kwa sababu walikuwa hawana mchongo wote wa kufanya, lakini siku hizi unaona kina Esma wana biashara, wananunua mpaka magari, wananunua ma V8, Land Cruiser, Toyota. Lakini pia kina Hamisa japokuwa wanaletewa ni za kununua zile Range, lakini bado wana maisha yao, wanaendesha maisha yao kama kawaida. Mastaa wengi siku hizi wa kike kibongo bongo, pesa wanatafuta kwa nguvu zao wenyewe, wa kike wameshaamka. Kwa hiyo Hamisa ni miongoni mwa dada ambao wanafanya vizuri sana, wanapambana wao kama wao na maisha yanaendelea kama kawaida. Na kwa unaweza kusema kwamba Hamisa financial sasa hivi si yule wa miaka mitatu minne nyuma. Miaka 2018 19 humo alikuwa kidogo hali yake ya kiuchumi ilikuwa sio nzuri. Alikuwa ni mtu ambaye anategemea mwanaume, lese utaona anamfuata Diamond anafanya nini, lakini siku hizi unakuta na Diamond yani hampi stress kivile kama zamani. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Hamisa ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia watu wanamsifia kiasi gani, wakimsifia kwamba ni mzuri, wanamuita ni Hamisa Kapul. Baada ya kuangalia video, huyo akaja akasema kwamba anasema my beautiful, mwanamke mzuri kweli kweli. Anasema kwamba nice mommy, umependeza sana na vazi lako hilo zuri. Anasema kwamba Diamond akiona hivi lazima alie, lazima alie. Anasema kwamba Mobetto Queen, wewe ni malkia wa moto kama pepo. Wewe ni mrembo sana, umeumbwa. Wewe ni mrembo uliyeumbwa katika hii dunia. Unaonekana mzuri, unavutia. Kwa kweli Hamisa wewe ni hatari. Wewe ni hatari. Anasema once in a lifetime, wewe ni mzuri, siku zote ni mrembo wa kuvutia sana. Wanasema kwamba njoo uone mwenye shuhuda toka kwa wateja wetu waliotumia D, okay. Wanasema kwamba njoo tujifunze Kiingereza. Oh, matangazo. Wasema pambe sana mpambanaji Hamisa Mobetto, nakupenda sana, endelea kupambana, usikate tamaa. Wasema je, mwanao anapitia changamoto hizi? Matangazo, naona matangazo ni mengi kweli kweli. Wasema Mobetto, love nyingi kwako, nakupenda sana, nice one. Wewe ni mzuri sana, hata waseme nini, acha waseme, ila wewe umekamilika wewe dada. Wasema kitambaa ni kikali sana hiki jamani. Nimependa nguo zako Hamisa Mobetto. Wasema so beautiful Hamisa, wewe ni mrembo kweli kweli. Wasema na kisura chako sasa jamani, umependeza kweli kweli, na kisura chako kama vile cha kitoto, yani unapendezaga Hamisa, unakuwaga mzuri sana. Huyu anasema kwamba Hamisa wangu mwenyewe peke yangu, siku zote, you are the best. Anasema nakuaminia best, keep on nakuaminia best, keep on improving the gods. Kwamba wewe ni mzuri, hakika ni mzuri sana. Wasema you are the one and who said that you don't date broke men, hukai. Wasema njoo upate mawaidha karibu, okay. Wasema mnifollow basi kwenye page yenu, kwenye page yangu hapa muweze kuenjoy vitu vizuri. Wasema boss lady ni wewe, hakuna kama wewe Hamisa. Wasema always the best, siku zote wewe ni bora.
Wanasema kwamba Hamisa, Hamisa nakupenda sana, Hamisa wangu nakupenda sana. Ni mashabiki hawa wakionyesha love kwa mwanadada huyu Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba wewe ni Hamisa Kapul. Kule wanamuita Zari Kapul, lakini pia huku kuna watu wanamuita Hamisa Kapul. Kwamba Hamisa pia anafanania kama alivyo Zarina Hassani, Hamisa Kapul. Wanasema kwamba huyu inabidi medali ya ubingwa avae wakati anafanya media tour. Semaje, unasemaje? Wanasema Kajori mwenyewe huyu, yani huyu hapa ni mrembo kweli kweli. Wanasema Hamisa, anzisha somo la kujishaua, maana unaweza hadi unaweza tena. Yaani ukianzisha somo la kujishaua basi tutakuja watu wengi sana, maana mimi nakupenda. Chochote ambacho utakachoanzisha basi na mimi nitakuwa karibu na wewe. Unasema kwamba yeye na Paula Mrs Marioo wanajuaga kujishebedua hatari. Yaani Hamisa pamoja na Paula mtoto ambaye anamilikiwa sasa hivi na Marioo, unaambiwa ni wataalamu wa kujishaua sana. Kwa hiyo huyu hapa amemwomba Hamisa aanzishe somo la kujishaua, maana ni fundi kweli kweli. Usema tungekuwa Brazili au ungeitwa Mobetinho. Lakini kwa sababu upo Tanzania utabaki kuwa tu ni Hamisa Mobetto. Unasema kwamba I'm looking for wife in my life soon, who interested jamani, ila Hamisa utakuwa the first one. Huyu anatafuta mwanamke wa kuoa, lakini anakwambia nani ambaye yuko interest, lakini moja kwa moja akaenda kwa Hamisa atakuwa ni the first one. Amemuona ni mwanamke bora ambaye anafaa kabisa kuwa mwanamke wake wa maisha. Unasema kwamba anasema get that man sister, wewe ni boss lady tayari. Hautegemei tena pesa ya mtu, ila wewe umejitengeneza mwenyewe uendelee kupata pesa. Wanasema kwamba nampenda Hamisa, Hamisa nakupenda sana siku zote, you are the best. Wanasema kwamba very nice sister Hamisa, happy Easter to you. Wanasema kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho karibuni kwenye page yangu. Okay, matangazo hayo. Wanasema Hamisa Kapul, wamelook good. Wanasema your loves, love you so much my dada, nakupenda sana Hamisa Mobetto. Pozi, mko wapi jamani? Wasema wow Mobeto, you are so beautiful girl and no one can compete with you. Asema wewe ni mzuri sana. Wasema kama unasumbuka na kitambi, okay. Asema beautiful, my God. Mwenyezi Mungu akulinde Hamisa, wewe ni mbarikiwa na Mungu amekubariki. Huwezi kuteteleka tena kwa sababu Allah yupo nawe siku zote. Nakupenda sana Hamisa kipenzi, nakupenda sana Hamisi Hamisa kipenzi. Bwana, mimi sio mwingiaji sana, wewe sijui na maoni gani? Wewe comment hapo chini sipo, lakini kama mara yako ya kwanza kupata kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi nyingi zaidi. Ciao.